Pride.
Tukio la aibu limejiri huko wilayani Bugonya nchini Uganda, ambapo wakazi wake wameapa kutosali katika kanisa moja lililopo eneo hilo baada ya wanandoa kunaswa wakishiriki tendo la ndoa kwenye madhabahu ya kanisa hilo. Viongozi wa kanisa hilo katika kata ndogo ya Kayonza, wilaya ya Kayonza, sasa wanasema wameingia katika idadi isiyojulikana ya siku za kufunga na sala kufuatia kile walichokielezea kuwa ni kitendo cha kushtua. Siku ya Jumatano, wenyeji waliambia tovuti ya Monitor kwamba wataepuka kanisa hilo hadi viongozi wake waandae misa maalum ya kusafisha. Na nukuu kilichozungumzwa: kitendo cha kishetani kilichotokea nyumbani kwa Mungu Jumanne mwendo wa saa 2 usiku, ilisema taarifa hiyo. Mwenyekiti wa Bugonya George William Kanda alieleza kuwa mwanaume mwenye umri wa miaka 23 mkazi wa kijiji chake aliingia kanisani na mwanamke Muislamu kupitia dirishani. Kwa mujibu wa kiongozi huyo, wapenzi hao waliweza kuingia katika kanisa hilo kupitia madirisha kwa sababu milango ilikuwa imefungwa. Na nukuu kilichozungumzwa: walifika kanisani kupitia madirisha kwa sababu milango ya kanisa ilikuwa imefungwa, Kanda alisema. Cha kushangaza zaidi ni kuwa hawa wawili hawakuwa washirika kanisa hilo bali wanakijiji katika eneo hilo. Kwa update zaidi endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook. Utatupata kwa jina la Global TV na Twitter ni Global Habari. Mimi ni Sanifa Khalifa.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111. Kumbukumbu namba ni 255 au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.